Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, jaji wote, gavana wetu baraza, pamoja na jamii nzima ya wale waliosaidia kuomboleza Mama Femina. Hamjambo? Mirembe. Asante. Mimi kwa majina naitwa Freddy Kana, nikiwa mbunge wa Shinyalu. Nimefika hapa kuleta rambirambi za jamii nzima ya watu wa Shinyalu na pia rambirambi za jamii yangu. Mimi nilimtambua mama huyu wetu kama mama aliyetupenda sisi kama viongozi wachanga na pia viongozi wale wote ambao waliweza kupitia kwa nyumba na mikono yake. Mwaka uliopita Disemba nilipata nafasi ya kipekee ya kukaa na yeye karibu tukiwa pamoja na ndugu Shinali hapa kwa mzee wetu baba yetu Agri Shitama. Na yale mambo ambayo mama alinieleza wakati huo ni kwamba ilikuwa ni upendo ama mapenzi yake kutuona sisi kama viongozi tukiongea kwa sauti moja, tukiunganika pamoja kwa ajili ya maendeleo, bali si kwa ajili ya kutenganisha wananchi wetu. Na pia nimshukuru kwa sababu mama huyo alituzalia kijana shupavu, kijana molokole, mwana kindakindaki. Endelea kufuatilia zile nyayo za mama ambazo ametuacha, na wewe najua pia Mungu atakubariki pamoja na jamii yako. Katika hali hii ya majonzi, huo mzigo utapungua. Mwisho kabisa, bandu beru wa magharibi balekho kabere cherende kiongozi wa mwarume mbedi khunende bende benyeshi bitsililanga mu Kenya ino nokhutsika mabandu benzo ya magharibi ili khunyole sauti, ili khunyole tsingulu, lazima khucherere khwikhala hasi khu viongozi beru bana beru bakhulondo bale badi nende Mheshimiwa Wetangula, kwa sababu ni hivyo tu tutaweza kupata heshima na pia kupata nafasi ya kuomba nafasi na maendeleo mingi yaje katika mkoa huu wa Magharibi. Jinsi mlisikia Mheshimiwa Washiali akisema, hawa ndugu zetu kuna mambo mengi sana ambao wanatufanyia sisi kama jamii ya Mulembe, lakini kwa ajili ya ile tajriba ambayo Mwenyezi Mungu hawezi kutembea kila mahali kwa matanga, kwa barabara na juu ya magari wakitangaza kwamba wametusaidia hii na ile na ile. Kwa hivyo sisi pia tuchukue nafasi hii tuwaombee Mungu azidi kuwapatia nguvu ili pia waendelee kutufungulia nafasi hizo, na pia kwa sauti hiyo hiyo tuweze kuwakamea wachezi ambao ni mahasimu wetu ambao pia wako miongoni mwetu, lakini haja yao na kazi yao ni kuwadhalilisha viongozi wetu na kuwatusi na kuwafanya waonekane kwamba hawafanyi kazi, lakini sisi tunajua wanafanya kazi. Kwa hayo machache, Nyasaye amulinde khuambane khubeshendu shilala lo Mheshimiwa William Ruto amale kasi mwaka kweke kwa 32 viongozi ata kuongoza Kenya abere munzu muno. Nyasaye amulinde ko.
Haya, asante sana Mheshimiwa Fred Kana. Tukiendelea, Renzo ndugu yako kutoka Zambia alikuwa anataka awe hapa lakini amekosa ndege. Stanley Livondo amesema pole. Kuna rafiki yako Mheshimiwa Bishop Hamala ako Marekani.